Karibu katika siku muhimu sana leo hii ya Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philipo Cyprian nikiwa pamoja na Michael katika kuweza kukuletea yaliyojiri katika magazeti kwa siku ya leo. Charles Abel yuko pembeni yangu pamoja na Molandi na Judith pamoja na Philip Nkini, tukiwa tunaangalia yaliyojiri katika magazeti kwa siku hii ya leo. Katika gazeti ambalo nimelishika moja kwa moja, gazeti la Mwanaspoti, wanasema mtafurahi, ikiwa ni kichwa cha habari ambacho kipo katika gazeti la Mwanaspoti, ikiwa ni na pamoja na wachezaji wa Yanga hapo juu, wachezaji wa Simba hapa chini. Leo hii basi ikiwa ni siku muhimu sana katika michezo ya pili ya kuelekea katika hatua nyingine ya michuano ya CAF, ambapo Jwaneng wako nyumbani Francetown wanaikaribisha Simba ugenini, wakati Yanga ikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii ikikaribisha timu ya Al Ahly kutoka pale Misri katika mchezo ambao unaelezwa kwamba utakuwa ni mgumu sana katika siku ya leo. Kuna maeneo tofauti tofauti. Kabla ya kuendelea na kurasa za mwisho, Michael, twende katika marathon ambapo Mchox, vipi marathon asubuhi iko vipi?
Mtazamaji wa Azam TV, bado tuko hapa kwenye viwanja vya Karimjee. Nyuma yangu kama unavyoona viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa Tanzania ambao wengi wao ni wajumbe na wahusika wa ile kamati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mashehe mbalimbali, viongozi mbalimbali wa dini, mapadri nao wako hapa kwa ajili ya kumpokea kwanza mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye atashiriki matembezi ya kilomita 5. Na tukio hili zima linahusisha mbio pia ya kilomita 21, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Hizo mbio tayari zimeondoka, 21 tayari zishaondoka, kilomita 10 tayari, kilomita 5 ya kukimbia tayari, na sasa itakayofuata ni kilomita 5. Inayofuata hapa ni kilomita 5 ya matembezi ambayo itamuhusisha pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kama unavyoona hapo ni viongozi mbalimbali kama nilivyokudokeza wakisubiri kumpokea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye muda si mrefu utaratibu utafuata kidogo. Tupate kusikia kidogo kwa mkuu wetu hapa. Salamu aleikum, salamu aleikum.
Salama, hali yako?
Safi. Tunasubiri mheshimiwa kwa hivi mgeni rasmi muda si mrefu anakuja hapa, kwa hiyo ngoja tusubiri utaratibu wa mapokezi ufanyike. Mtazamaji, nitarudi kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na viongozi mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu kabisa ambalo linafanyika hapa viwanja vya Karimjee. Endelea kufuatilia
Matangazo haya yakielekea moja kwa moja, turudi tena kwa Mchox tuweze kuangalia namna ambavyo waziri mkuu anavyorejea, anavyowasili katika viwanja vya Karimjee.
kwa ajili ya tukio hili ama zoezi hili muhimu kabisa ambalo linafanyika hapa viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam.
Twende, nasema woye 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 tena, nasema woye woye woye.
Subiri hapa kuona
Safi safi, twende.
kila kinachoendelea, mtazamaji wa Azam TV.
Tumpigie makofi mengi sana
Mheshimiwa mgeni
Haya,
mheshimiwa.
rasmi, karibu sana.
mgeni rasmi
Twende
Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa ndio huyo
twende,
amefika tayari, yuko hapa
Mheshimiwa mgeni rasmi anakaribishwa na mwenyeji wake mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Sheikh Alhadi Murtaza.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko hapa kwa ajili ya kuendelea ama kuongoza ama kuendesha zoezi hili muhimu kabisa la matembezi ya na hapa kwenye viwanja vya Karimjee, kusalimiana na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, viongozi wa dini. Ni tukio muhimu, ni tukio kubwa.
Waziri mkuu huyo akiwa hapo katika viwanja vya Karimjee, na ikikaa sawa basi tutaweza kurejea tuweze kusikia chochote na hata kuona nini ambacho kinaendelea katika magazeti leo hii. Kama ambavyo tumekuambia ndivyo hivyo. Mbona umehema?
Hapana, ni siku ambayo gazeti la Champion limepambwa na picha za timu mbili kwa maana ya Simba na Yanga.
Gazeti linasemaje huko? Nyumbani, nyumbani, nyumbani nini?
Nyumbani tunapiga, ugenini tunachinja. Nyumbani tunapiga ni rangi nyeupe pamoja na kijani ambayo kwa juu kidogo kuna njano. Bila shaka hawa ni wananchi ambao wako nyumbani hii leo. Kwa wao wakiwa nyumbani hapa wanapiga, wanayempiga anafahamika ni Al Ahly. Lakini pia ugenini tunachinja ni wekundu wa Msimbazi ambao maandishi meupe lakini pia yakiwa yamenakshiwa kwa rangi nyekundu. Hapo nasema Benchika aongezewa nguvu Botswana.
Benchika.
Nani kamuongezea nguvu?
Mimi nimeona Boko hajaenda, nimeona kama Boko hajaenda, Duchu hajaenda, nani mwingine?
Boko hajaenda, Duchu hajaenda,
Manula hajaenda, Chilunda hajaenda.
Manula,
Tabulele, tabu hivi ndio inavyotamkwa eh?
Tabulele.
Tabulele la tabu, yani hapa imeandikwa tabulele la, ni mwendo wa msuli. Pale nimeona msuli leo asubuhi hapa Karimjee.
Ulivyoipiga hiyo tungefanya namna kwenye ile remix ambayo imetoka na wewe na verse yako pale.
Na mimi nimeingiza vizuri eh. Msuli naona wiki hii umepanda bei. Ulishai kufikiria kununua msuli?
Sikuwahi kufikiria, ila kwa namna ambavyo ubunifu ambao Yanga wamekuja nao, hususan ikiwa ni kumpa thamani ama heshima mchezaji wao Ibrahim Hamadi, Ibra Bacca.
Lakini umenunua wiki hii.
Bila shaka misuli imenunuliwa kwa wingi na
Hivi kocha alikubali hii style Gamondi?
hajaikubali.
Philip Mwecheka ulisikia eh? Day.
Kuhusiana na kocha
Yani kwa mfano Nkini Day. Nkini Day ina maana watu wanyoe kipara.
Yaani ile coach
yani kwenye mchezo sasa, kimbinu, kimaandalizi ya mchezo, pengine ni tulizungumza mara ya mwisho hapa tukasema kuna namna pengine zitakuwa zinaathiri.
Kimbinu.
Kocha akaja kuzungumza kwamba haridhishwi, bila shaka kwa namna moja ama nyingine zinaathiri,
Hivi alisema aridhishwe?
Yes.
Alisema aridhishwe.
hafurahishwi na hiki ambacho
Yeah.
Unajua kuna
Afurahishwi, sio rizishwi, sema afurahishwi.
yaani kutokufurahishwa ndio kutoridhika yani.
afurahishi.
Ndio vile vile bwana.
Ndio vile vile, hamna tofauti.
Ndio maana ile ile.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaathiri mbinu zake.
Kwani ndio mchezaji wa kwanza chini yake, maana wale walikuwa katika
Sawa, haridhishwi kwa sababu anauona ni utamaduni ambaye kwake sio mzuri, lakini akakiri kwamba kuna nini wanasema
tofauti
Klabu ina mambo yani anasema hiyo ni
klabu ina mambo yake, kwa hiyo utamaduni wake ambao
utamaduni.
akasema hiyo ni branding na marketing.
imejaribu kuweka. Kwa hiyo halazimishi kuutoa, lakini bila shaka ingekuwa ni kwa maoni yake angesema hii iliondoke. Pengine Nkini sasa tuambie.
Mimi nafikiri mwalimu ana hoja ya msingi. Hoja yake ya msingi ni kwamba unaposema ni siku ya Bacca au ni siku ya Mwamnyeto au ni siku ya Dickson Job, unamlazimisha mwalimu kumtumia yule mchezaji hata kama alikuwa hahitaji kumtumia.
Yaani imeshapigwa tunaenda ni Baka Day, na maana leo mwalimu analazimika kumtumia Baka hata kama hakuwa kwenye mipango yake, kwa sababu anaona asipomtumia atakuwa amewaangusha nyie ambao ni viongozi wake wa juu kwenye timu.
Hakuwa kwenye mipango yake.
Kwa hiyo hilo nafikiri ndio mwalimu anaolikwepa. Na ukiangalia kwenye selection ya kikosi cha Yanga kuna mabeki watatu nyuma ambao kuna siku unaweza kumuona Mwamnyeto yupo, ukamwona Dickson hayupo, kuna siku unaweza kumuona Baka yupo, ukamwona Mwamnyeto hayupo. Kwa hiyo yani kutegemea na mechi ilivyo.
Inategemea na mchezo.
Inawezekana jinsi mwalimu alivyokuwa ametazama hii mechi, alikuwa anaona kwamba tuna mechi zinafuatana sana. Mwamnyeto kutumika labda kwenye mechi iliyopita. Sawa? Hii nitamweka Baka pembeni, Mwamnyeto atanifaa hapa, atacheza na Dickson. Lakini sasa unapokuja kumwambia kwamba leo ni siku ya Baka na watu wamejiandaa, mashabiki wamejiandaa, ina maana
Unavuruga formation.
Na
umeshamvurugia utaratibu, sasa unamlazimisha lazima amtumie Baka. Kwa hiyo mimi kwangu kwa mwalimu hapo namuunga mkono kwenye hilo.
hivi kuita siku Baka Day ni lazima Baka atumike siku hiyo?
Hauwezi kuepuka kumtumia kwa sababu mashabiki wanaenda uwanjani kwa ajili ya kumwangalia yeye. Yaani mmeshamtumia kama vile ndo mgeni rasmi kwenye ile mechi.
Mi naunga mkono utamaduni wa club.
Unaunga mkono
Na wengine basi niongezee kingine kingine.
Mi naunga mkono au nitajibu baadaye.
kwa sababu zako? Sababu ni zipi?
Naunga mkono.
Philip, niongezee mimi sio kitu, niongezee kitu kwenye mimi hapo sawa.
Ukimpa mtu Molante.
Philip kuna kitu amekiongezea hapo sawa Nkini. Lakini kwamba kingine kwamba achana kwamba kocha kulazimika kumtumia, lakini hata pressure ya mchezaji ambaye husika inakuwa ni kubwa mno. Atataka sema muonyeshe kitu. Sasa kwenye kuonyesha kitu kuna moja, kuna kuharibu ama kuna kupatia. Akipatia sawa, kwenye kuharibu sasa mwisho wa siku itakuwa siku yake ni mbaya sana kwake yeye. Kwanza kwa mashabiki moja wataanza kumchukia na hata mwenyewe siku yake itakuwa ni mbaya sana kwake yeye.
Hivi Key Day inaweza ikawa na hicho ambacho nakizungumza wewe. Key Day Aziz Ki kuwa kwenye ile top performance yake.
Ya kabisa. Anakuwa ile mechi kama uliona vizuri. Hakuwa kwenye performance nzuri kabisa mpaka anafanyia hesabu tu. Siku ile mechi alifanyia hesabu alitoka.
Alifanyia sababu ndio.
Akatoka nje. Hajafanya chochote cha maana uwanja mzima siku, yani mechi nzima dakika kama 60 ama 70 na kitu ambazo amecheza yeye, hajafanya chochote cha maana katika timu. Mwisho siku kama pressure ilikuwa kubwa sana ndani ya uwanja.
Kwa mimi nachokisema ni kwamba naunga mkono club kwa sababu ni kama style ama utamaduni wa club. Ukifanya vile unampa morali, lakini kocha hujalazimishwa. Yani kocha imemuingia kwamba nimelazimishwa, lakini hujalazimishwa, anaweza akaanzia benchi,
Aha.
sio?
Lakini
Umeelewa?
Yani mwisho wa siku sasa alichozungumza Nkini ni kwamba mwisho wa siku utalazimika kumtumia. Utalazimika kumtumia ili hali pengine hayupo kwenye mipango yako ya siku.
na hata
Unasikia, unajua Michael
Sasa ndio shida hiyo.
Na nikuchomekee tu kwamba unajua tunaishi mtaani eh?
nini?
Watu wanasema pia watahitaji wanahamu sana sana kuona Mwamnyeto Day.
Aya, pengine Chazi atuambie.
lakini
Chazi ni kocha.
Kocha Shazi yani sipingi.
Pengine anaweza kawa kwenye upande wa kocha. Atuambie kama kocha sasa, kama kocha.
hata mimi sipingi kikocha sasa, kikocha sasa.
Kikocha. Unaambia kwamba leo ni Baka Day ama wiki ijayo ni mechi, hiyo siku itakuwa Baka Day. Kwako kama kocha, kuna namna ambavyo inaathiri pengine maandalizi yako kuelekea mchezo wenyewe, lakini pia approach yako ya mechi?
Sidhani kama naweza nikatoa sababu za tofauti na alizosema Gamondi kwa mtazamo wa kiukocha.
Sasa ngoja niongeze hilo katika hilo swali. Kwa Utanzania na kwa Utanzania na uklabu. Wewe ni kocha mzawa kwa Utanzania na klabu, unaonaje?
Taaluma ya ukocha haina uzao wala ugeni. Yaani kuna misingi ya kocha ambayo unatakiwa uisimamie. Na unaposhindwa kuisimamia ndio hapo tunapotoa tofauti kati ya kocha bora na kocha ambaye sio bora. Why, kwa nini? Yaani why tunasema kwamba watu wengi wamekuwa na perception zisizostahili kwa makocha wazawa ni kwa sababu kama hizi. Yaani unafanya kitu kuwafurahisha watu, sio taaluma yako. Kitu ambacho makocha wenzetu unaona kama leo hii Gamondi. Nadhani Gamondi ni kocha ambaye anasimamia katika weledi wa taaluma yake. Hii sio jambo la kwanza ambalo ameonyesha kupingana na klabu. Kwa watu kama wana kumbukumbu nzuri. Nadhani kuna siku Alikuwa amekwenda kwenye event fulani, wakawa wanamlazimisha, yani anashawishiwa na yeye afanye nini? Akejeli upande wa pili kwamba kuhusu goli ngapi? Kuhusu goli 5, kama una kumbukumbu vizuri. Yeye akagoma. Kama una kumbukumbu. Akagoma na akasema yeye hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni disrespect kwa timu nyingine na disrespect pia kwa coach wa timu nyingine. Kwa hiyo hii ni mara ya pili. Sasa hapa ndo tunapoonesha utofauti wa kocha ambaye anatambua misingi ya kazi yake. Kwa sababu end of the day kocha ni sio shabiki. Yeye anasimamia misingi yake. Na kuna sababu nyingine nadhani katika nyongeza ya Nkini amezungumzia kwamba feeling ya wachezaji wengine. Yaani hautengenezi, yani kocha sasa Gamondi ameelezea kwamba ni jambo ambalo linafanya mchezaji mwingine, wachezaji wengine wajione kama hawapewi thamani stahiki. Kwa hiyo mwalimu amefocus zaidi na sababu na masuala ya kisaikolojia. Yaani Moland amezungumza kuhusu pressure na kweli, yani na katika siasa za mpira wetu mmesema kwamba mwalimu alazimishwi kumtumia, anaweza asimtumie huyo mchezaji, lakini inamtengenezea taswira gani mwalimu kwa mashabiki? Tayari unaweza kutengeneza, bado mashabiki wanamchukia kwamba huyu mwalimu, yani mashabiki wetu sisi wataingia kwenye ushabiki, hawatuangalia kwa hiyo taaluma. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi binafsi automatically nitasimama upande wa kocha.
Sawa, kwenye
Kwa kuongezea, naomba
Kwa sababu nimeulizwa as a coach, nitasimama kwa upande wa kocha.
gazeti la Champion as a coach.
Siwezi nikaenda tofauti na mwalimu.
Sawa. Tukisalia hapo hapo Yanga ama
Judy alitaka kuongeza kitu nafikiri.
nilitaka niongezee hapo kwa Charles.
nilikuwa nakuja kwako afu utaunganisha. Kwenye gazeti la Champion wao wamesema Gamondi aahidi raha kwa wananchi, amwaga siri za Al Ahly. Lakini pia kuna habari nyingine ambao wanasema Waarabu wapigwa biti zito na Yanga. Hizi zote zinahusu Yanga ambao leo watakuwa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi, sio? Kwako kwa kuanzia na hicho cha kocha, lakini pia utuambie Yanga leo wanaingiaje?
Kwa kuongezea hapo kwa Charles, kama kocha alivyosema kwamba timu ina wachezaji wengi. Alafu mashindano ya kimataifa tangu yameanza ni wachezaji watatu. Unaangalia wachezaji waliopo ndani ya timu. Kwa hiyo kuna wengine unaona kabisa huu utaratibu hautawafikia. Na hata kama utasubiri ni msimu ujao, hauna garantii kwamba wachezaji wote watakuwa bado wamebaki kwenye timu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unaenda taratibu, ni mashindano tu ya kimataifa, tena mechi za nyumbani. Kwa hiyo unaona ni michezo michache, yani ni wachezaji watakuwa, yani watazidi, watakuwa kama 10 au 12 kama timu itafika mbali. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ambao nao wataona kama hasa wale ambao wanapata nafasi mara chache au wanaanzia benchi, wanakuwa morali yao inashuka kwa sababu wanaona sisi mpaka tufikiwe. Kwa hiyo wanakuwa kama yani hawatakuwa wanafurahia kwa kweli. Ni ngumu kuzungumza. Yani inawezekana hawasemi, sisi tuliopo hatujui, lakini mioyo yao inawezekana wanasononeka.
Mimi ni mkweli.
Nakuja kwenye swala kwenye uliposema kwenye
Okay.
Kwamba Yanga leo waingieje sasa?
mchezo. Tuliona katika mchezo wa kwanza Yanga ugenini, sawa, alionekana walicheza vizuri mbele ya CR Belouizdad wale. Kwa hiyo matokeo yale kule nafikiri yamewafanya Yanga waamke sasa, kwa sababu mechi ya nyumbani ni muhimu wapate ushindi. Na uzuri ukiangalia katika kundi, nafikiri hata wenyewe Yanga jana walikuwa wanaombea mechi ya wapinzani wao wale ambao waliwafunga na mechi iliyochezwa Ghana. Yale matokeo ukiangalia kidogo yatakuwa yamewasaidia Yanga kwa kiasi fulani, kwa sababu ukiangalia kwenye kundi timu zote tatu ukiacha Yanga ambayo ndo kwa sasa wanashika nafasi ya mwisho kwenye grupu, wote wana pointi 3, kwa sababu Medeama amecheza mechi mbili ana pointi 3, wale CR Belouizdad wana pointi 3 na Al Ahly nao wana pointi 3.
Wana pointi 3 pia na Al Ahly pointi 3.
Kwa hiyo Yanga leo inabidi wafanye lolote lile, wajitahidi leo nyumbani wapate pointi 3 ili kwenye grupu pale wote wawe na pointi 3. Ni kama sasa wataanza upya, yani timu zote zianze upya. Lakini kama leo atapoteza, ina maana shughuli yake itakuwa ngumu hasa kwenye mechi zinazokuja.
Yule
Na nafikiri kocha hata katika mchezo wa leo atacheza kwa tahadhari, hata kama atakuwa anacheza nyumbani, sidhani kama atarudia Makosa ambayo aliyafanya ugenini, kwa sababu ugenini alicheza kama nyumbani na kilichotokea tuliona. Wengi walizani labda timu ile ni timu kama ya kawaida au nini, lakini matokeo tuliyaona. Lakini pia ukiangalia wale wameenda wamecheza ugenini, timu iliyowafunga ni ile timu ambayo kwenye group watu walikuwa wanaona kidogo ni timu ya kawaida, lakini matokeo yamewashangaza wengi.
Dhaifu.
Kwa hiyo kwenye grupu kiukweli hakuna timu ambayo ni rahisi mpaka sasa. Kwa hiyo nafikiri ataingia kwa tahadhari kucheza na Waarabu kwa sababu Al Ahly hawatabiriki. Inawezekana mechi zilizopita hawajafanya vizuri, lakini leo wanaweza wakabadilika ikawa ni timu nyingine kabisa.
Yeah. Sawa. Molandi, ulikuwa na jambo la kusema.
Ya jambo kuweka ukweli tu kuhusiana na yani kwamba kutengeneza madaraja ya wachezaji, kwa maana kwamba wale wa Yanga nizungumze kwamba fulani hapo inaongezea tu kitu hapo ni mada yetu sawa, kwa maana kwamba kuna wengine nafikiri hawatajisikia vizuri.
Bado tuko kule kwenye ile mada yetu.
Labda niongezee kitu kimoja, kama sio kujisikia tu vizuri tu, naamini kabisa mpaka kuna wengine mpaka wanaondoka pale Yanga huenda mpaka dirisha dogo. Naamini kuna wachezaji lazima wataachwa, wengine watabakia, na hata kwenye dirisha kubwa. Naamini mpaka ligi inamalizika msimu ujao, mpaka dirisha dogo inamalizika tayari kwamba kuna wengineo hata swala la kusikiza kwamba sijui na nani day naye haitakuwepo. Naamini kabisa hilo. Kwa maana of course kwamba liko wazi. Na hata viongozi nafikiri wanaangalia kwamba mchezaji gani ambaye kwenye piki sasa hivi ndio ambao wanafanyaje? Wanampa nafasi kumpa hiyo labda kama ni Baka Day, labda kama hivyo, labda Max Nzengeli Day ni hivyo. Lakini naamini kabisa mfano mzuri, nimtoe mfano mzuri tu mmoja kama labda nani Crispin Ngushi. Wanaamini kwamba naye Ngushi Day itakuwa.
Haya, huko ni kwa wananchi, lakini utamaduni ulianza kwa wananchi. Kule Unyamani nako kuna wakati walifanya tukio ambalo linashabihiana na hili. Wao walikuwa na mgeni rasmi kwenye mchezo wao, sio ambaye alikuwa ni Kibu Dennis. Lakini huko huko Simba kuna taarifa ambayo inasema Benchika ampa mzuka pili atamba kuleta balaa. Benchika ameingia kwenye kikosi, ndo hapo sasa nilikuwa naenda kwenye swali langu.
Unafikiri leo Benchika anaweza akamwanzisha Firi? Eh? Mi nafurahi gazeti la Mwana Sports kuna makala hapa imesema mtafurahi, eh? Kuna vitu vingi ndani yake, lakini kuna golikipa langu katika, yani wamemzungumzia, kuna golikipa langu yule ni golikipa, eh?
Sasa swali langu ni kwamba kuna kile kikosi ambacho kilikuwa kimezoeleka kwa upande wa Simba, tutarajie mabadiliko?
Kwa maana kwamba Firi aanze.
Pili alikuwa haanzi kwenye kikosi ambacho
Mimi ningefurahi Firi aanze.
cha Robertinho alikuwa haanzi.
Alafu na Ntiba,
Ntiba alikuwa anaanza, Chama anaanza.
mimi nataka Ntiba awepo benchi.
Sasa wewe unavyotaka.
Ni
Ni kweli, ni mawazo yako.
maoni mimi nawakilisha, wasinione mbaya kwa sababu Ntiba angekaa, Ntiba angeanza huku.
Ya wengi, ya wengi.
Yaani ni maoni ya wengi,
Sasa
inawezekana wasikii. Kwa hiyo tunatumia labda tunakaa mtaani.
Sababu maoni yao ni ya wapi sasa? Nenda
sasa kwa wewe sasa. Kwa unavyokiona kikosi cha Simba na unavyomuona Benchika, unafikiri kuna wachezaji watatoka?
Sikasema benchi benchi kasema Benchika.
Benchika.
Sijui nitakuwa nasema Ben, maana yule Robertinho naye alikuwa mpaka nikamzoea.
Benchika.
Benchika labda niseme alisema kwenye press conference kwamba haangalii majina. Sasa nitajaribu kuangalia kwamba kweli, unajua Phiri alikuwa anaingia dakika 70. Lakini kuna mtu pale kabaki Chama. Ngoja basi niache. Yaani nimemwona Abel alivyokaa pale. Lakini nilichotaka
Bila shaka alikuwa na mada yake.
kusema kwamba tayari timu zimeshaanza kugawanyika katika makundi. Katika makundi. Kwa mfano Mamelodi anacheza leo kesho. Kesho au leo? Mamelodi Simone atakuwa ugenini. Pyramid anacheza leo na Nouadhibou.
Itakuwa kesho.
Nouadhibou ya kule Mauritania. Si ndio eh? Anacheza leo, ana pointi tayari 3.
Kwa mfano akishinda leo 6.
Alizopata nyumbani.
Kwa hiyo pale ni Pyramid katika kundi hili A, sijui ni A hili. Kuna Mamelodi 3, Pyramid 3. Tayari timu zimeanza kujitenga. Kundi jingine la Jwaneng Galaxy ambao wanacheza pia na Simba, tayari kuna 3 za Jwaneng, kuna moja za Simba pamoja wamegawana Simba na ASEC.
Asik.
Umeona eh? Alafu Esperance jana wamecheua. Alikuwa anaongoza mpaka ile raundi ya kwanza katika kundi lake, lakini sasa hivi
Alipigwa 3.
Al Hilali anaongoza, amefika naye, amefikisha pointi 3. Baada hivi mechi ya kwanza Al Hilali alipigwa,
Alifungwa.
Alifungwa moja.
Alifungwa.
alifungwa Kwa Kalevo Kalevo yeye jana.
Kalevo jana baada ya
Lakini Etoile du Sahel naye anacheza leo na Petro di Luanda. Kwa hapa mmoja hapo lazima ataanza kujitenga leo hii kati ya hizi timu ambazo zinakuja.
Liwanga.
Ukiliangalia hilo kundi la Al Hilal, alafu ukiliangalia na kundi la Yanga, yote yanafanana.
Al Hilal yeye.
3-3, nafikiri ni 3-3-0. Alafu kwa Yanga napo 3-3 3-0.
Esperance 3, Petro Luanda 3 ambaye alishinda mechi iliyopita, leo anacheza. Hilali 3, Etoile du Sahel alikuwa naye hana point. Kwa hiyo leo Etoile du Sahel anacheza na Petro di Luanda ambaye Etoile yuko nyumbani. Kwa hiyo anaweza akabalance hapa ikawa 3-3. Katika kundi la Yanga, Al Ahly yeye ana 3, Belouizdad jana akafungwa, amebaki na pointi zake 3. Medeama 3.
Yanga Kivumbi na jasho.
Yanga ndo kivumbi na jasho leo hii. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo basi kuna makala inazungumzia mambo mengi sana ambayo unaweza ukafuatilia katika gazeti la Mwana Sports, na ikiwa hiyo yote ambao wamezungumza Molandi pamoja na Judith kuhusiana na grupu lilivyo. Lakini kuna
Kwenye
hivi msuli
msuli
naona wiki kama moja na nusu hivi msuli watu wanajaribu kuvaa msuli. Mimi nisema sijanunua msuli, lakini nashuka nyumbani.
kule
Nilikuwa hujanielewa.
unaenda na shuka.
Ile shuka nikalichukua.
Si mbadala wa msuli.
Ile shuka nikalichukua nikasema hem nijaribu kufunga kama wanavyofanya. Shuka. Nikalifunga, lakini nikaona kama vile halikai. Nilikuwa najaribu wake. Kwani utajulikana hii sio nani? Itajulikana hii sio msuli.
Inajulikana, shuka ni shuka. Shuka ni shuka na msuli ni msuli. Vinatofautiana bila shaka.
Taulo.
Uandamizi.
Taulo refu. Kuna watu watatovalia taulo.
Hilo tumuulize pengine Charles atakuwa anajua. Mwandamizi Charles Abel.
Kwanza unajua mataulo, mashuka na hivyo niyo nini hiyo msuli vimepanda bei sana wiki hii.
Msuli. Mbona wewe umesema hujanunua?
Mimi sijanunua, lakini sinafanya research.
Okay.
Nafanya utafiti.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba ulikuwa unafanya utafiti wako, katika utafiti ukashindwa hata kununua kwa sababu vitu vimepanda bei.
Vimenunuliwa sana, Sasa unajua sasa mtu anaangalia plani A kama unauza msuli 10,000, anakwenda kwenye plani B. Kama msuli unauza 10,000 anaenda kwenye shuka anauza 7,000. Anakwenda kwenye plani hata che taulo, anachukua taulo anavaa. Kwani kuna mataulo yale marefu?
Ndio 7,000.
Alafu kuna mataulo yale marefu afu nakunjia hapa hayakai. Yale kuna kipindi fulani
Linakaa, lakini taulo ni taulo kaka.
unajua kuna baba fulani zamani walikopo wanavaa mataulo wanakunja hivi. Alafu sasa wakishakunja hivi kuna mmoja akaumbuka. Anambeba mtoto, ambebe mtoto asianguke, taulo asianguke. Shida. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi vitu hivi Unaweza ukashangilia pale mzee, mzigo wa nani wa msuli ukaachia, unakwaje?
Nimekuelewa.
Maana inawezekana mwili si kiwango cha hivi umekiweka kwamba umekaa hivi umefunga hapa imekaza hapa. Lakini sasa ukashangilia mzee, kifundo kikaachia hapa kimoja.
Ndio maana kuna ushauri ukatoka kwamba mvae pants, mvae kaptula.
Kwa mujibu wa Manara alitoa utaratibu wa nani wa sheria ya kuvaa msuli.
Akasemaje?
Mimi siwezi kufafanua zaidi huo. Lakini alisema msuli unatakiwa uvae hivi.
Okay.
Umeelewa?
Katika utaratibu wake hamna pants.
Utaratibu wa Manara.
Hamna pants.
Na yeye hamna pensi, utaratibu wa Manara. Sasa pale kuna kuumbuka pale. Kuna kuumbuka au unaweza ukawa pia umevaa msuli wewe hujui kuvaa msuli. Umeuvalia msuli wako mwenyewe umekaa hivi ukaamka mzee kushangilia goli.
Kwa uacha kwenye kiti.
Lakini siwezi kuvaa na mkanda.
Msuli unavalia kwa mkanda, mimi nakusikia wewe Molandi.
Emergency, emergency.
Hiyo sasa sio mambo ya pwani haya.
Hiyo mkanda mpya Molandi.
Yaani Molandi kaleta staili mpya.
Yani
Molandi sasa yani msuli ufunge na mkanda.
kazi afu na mkanda.
Hayo sio mambo ya pwani hayo.
Hiyo mimi pia hiyo nimewahi kuiona.
Hiyo nimesha kuiona, sema labda kwa sababu mazingira kama ya kipwani pwani.
Nimewahi kuiona hiyo ya mkanda. Nimewahi kuiona.
Sasa nimesha kuona.
Msuli na mkanda.
Mkanda.
Haya, goalkeeper wetu
Kwetu pwani hakuna masuala ya kuvaa msuli na mkanda bwana.
Kuna pwani yako pwani.
Sisi watu wa pwani hakuna utaratibu wa kuvaa msuli na mkanda. Huo utaratibu wa huko huko bara huko. Kama ndio upo utaratibu huko bara huko.
Au ndio umetoka kwa ndugu zetu wa Masai. Kwa sababu Wamasai
Wapi? Baka mtu wa pwani bwana wewe.
wanavaa ile nani yao afu wanafunga.
Baka mtu wa pwani bwana, baka vae msuli na mkanda bwana. Sisi watu wa pwani wenye misuli tunajijua.
Aya, Chazi, Molandi pamoja Kimi na Judith. Tulikuwa kwa
Kwanza kuna point kabla ya kwenda nani.
Kipa, sema kwamba kipa, sema kipa lako.
Yale matokeo ya jana nyinyi mnaonaje yale ya Belouizdad na Medeama?
Belouizdad na Medeama.
Ina maana
Medeama anashinda nyumbani 2-1.
Yana pande mbili.
yana pande mbili, positive na negative ama?
Moja yana kwa Yanga wanaweza wakayashangilia kwamba bwana ni sahihi kwa sababu yanawabeba kuona ya kwamba wakipata ushindi leo nao watakuwa kwenye ile level ya zile timu zote, yani hakuna ambao atawasumbua, watakuwa wanaanza upya. Lakini pili, yanaonyesha ya kwamba hakuna kibonde kwenye lile kundi. Yani baada ya kuwa umesha si baada ya mechi ya
Sasa baada ya mechi ya leo ndio itaonyesha kwamba hamna kibonde. Maana kila mtu anatakiwa ashinde kwake, au unasema Yabe?
unajua mwanzo,
Kutakuwa hamna kibonde.
Ngoja malizie Nkini kwanza.
yani
Ngoja nadhani amalizie Nkini.
Amalize Nkini.
mwanzo ilivyokuwa inaonekana kuna timu zilikuwa zinaonekana ya kwamba hii ni dhaifu kuliko hii nyingine. Lakini ukimuona mfano Yanga anafungwa na Belouizdad, Medeama anaenda kumfunga Belouizdad yule ambaye amemfunga Yanga. Yanga anakuja kukutana na Al Ahly ambao ameshinda goli 3 dhidi ya Medeama. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni kwamba Yanga atafanya nini leo, kama ulivyosema tu. Kama means Yanga akipata matokeo leo, akipata ushindi wa labda tuseme goli moja tu, hamna haja ya kutafuta magoli mengi. Yanga akipata ushindi wa goli moja, akishinda tatu ni vizuri zaidi.
Leo anashinda tatu. Anashinda tatu leo.
Itakuwa vizuri zaidi. Lakini akipata ushindi wa goli moja, ina maana timu zote kwenye ile kundi zitakuwa zina pointi 3. Zikiwa zote zina pointi 3, ina maana bado pia ni alarm kwa kila timu ya kwamba kwenye hizi zote kila timu ina uwezo wa kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Yanga anashinda tatu leo, Simba anashinda mbili.
Kwa nini Simba ashinde 4?
Wewe nyumbani ugenini unamdhalilisha kiasi hicho.
Yeah?
Mbili inamtosha Simba.
2.
Asiende zaidi ya hapo.
Hilo mimi naliona liko hivyo kwenye mtazamo huo. Lakini kuna lile swali moja uliuliza afu likaelea elea ya kwamba kuhusiana na kikosi cha nani cha Benchikha.
Benchi chika.
Nafikiri kila kocha huwa ana aina yake ya wachezaji ambao anawahitaji kwenye timu. Yaani
Unafikiri katika muda huu kweli Nkini yule kocha kaja juzi?
mwalimu anaangalia wachezaji siku mbili tu.
Au ndio maana Matola naye kasafiri?
Sijui Matola ni mmoja kati
Matola ni sehemu ya benchi la ufundi.
Hawajatoa maamuzi kwamba Matola ni kama nani?
Matola si msaidizi.
Kwanza msaidizi
Alikopo ni msaidizi.
Na yule wasaidizi wale wengine walikuja.
Wala sio jambo la ajabu.
Nane.
kwanza wakawa wasaidizi hata 9.
Wasaidizi hata 9. Mamelodi Sundowns benchi lao la ufundi na watu 44. Katika hao wasaidizi wako 4, 5.
Na Matola yupo kama sehemu ya Makocha kwenye benchi la ufundi, lakini sio kwa maana kwamba official ni kocha msaidizi, hapana. Kama alivyosema Charles Abei nafikiri, kwa maana kwamba huenda wakawa wasaidizi katika timu, katika benchi la ufundi wakawa ni wengi zaidi ya mtu mmoja. Lakini kama Matola katika utambulisho wake, kwa maana kwamba sio kocha msaidizi, lakini kwa maana sehemu ya benchi la ufundi la timu.
Okay,
Mara nyingi unapokuwa benchi la ufundi na maana unakuwa unamsaidia mwalimu mkuu.
okay, sawa sawa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo always mnaingia tu huku wote.
Okay. Ali, huko Buguruni, najua leo hii mashabiki watakuwa wamezingira magazeti yale, hasa wakiwa wanaangalia kwamba timu zao leo hii zinacheza. Simba wako Botswana katika mji wa Francis na Yanga wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam leo hii. Najua mashabiki hapo nyuma yako hao, kuna wanaotofautiana, kuna wengine wanataka ushindi, kuna wengine hawataki ushindi kwa timu pinzani. Haya, hem tuambie nini ambacho kipo hapo, Ali.
Philipo Cyprian, hakika leo ni siku tunaweza tukasema ya moto, kwa sababu leo timu mbili kutoka Tanzania zitakuwa viwanjani katika viwanja viwili tofauti. Simba Sports ipo kule Botswana kucheza na Jwaneng Galaxy, lakini Young Africans itakuwa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Al Ahly. Wenyewe hapa tulipofika tunawasikia hapa wenye mpira wao wanasema ya kwamba mechi zote mbili ni ngumu. Hizi ni mechi za ligi ya mabingwa hatua ya makundi, zote wanasema ni ngumu. Ngoja kwanza tuangalie magazeti kidogo, alafu kisha tuwasikie wenyewe wanaosema kwamba kwa timu zote mbili leo mechi ni ngumu sana. Ni eneo lenye harakati na unaona hapa watu wapo wengi wakiangalia magazeti, na magazeti yaliyopo meza hii ya magazeti, lipo gazeti la Wananchi Sports, lipo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti pia la Champion. Magazeti yote yamechanganyika rangi, rangi nyekundu kwa mbali, lakini pia rangi za njano zipo hapa kuashiria ya kwamba leo ni balaa. Kwa gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema mtafurahi, tabulele la ni mwendo wa msuli. Hayo ni mambo ya Young Africans. Lakini huko Benchikha awatuliza mastaa, ishu ya uwanja fresh. Hayo mambo ya Simba Sports kutokea kule Botswana. Lakini ukienda katika gazeti la Champion na lenyewe kuna picha juu huku za makocha wa Yanga na Simba. Huku unamwona Gamondi, lakini Benchikha yupo upande wa kule. Huku kuna wachezaji wa Yanga, kuna Maxi Nzengeli, lakini pia Hafiz Konkoni yupo huku. Huku tunamwona Chama na Baleke, hao ni kwa Simba. Na wenyewe wanasema nyumbani tunapiga, ugenini tunachinja. Hilo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Champion. Wananchi Sport na lenyewe limepambwa na habari kubwa kabisa zinazohusu Yanga. All the best wanetu, na picha mbalimbali za wachezaji wa Young Africans. Na kama gazeti lenyewe linavyojinadi Wananchi Sports, na ndio maana habari kuu ama kwa wananchi leo naenda na Bakadei, mchezaji wao yule kutoka Zanzibar, ama ni beki wakihamasisha kwenda hivyo. Kwa hivyo misuli, barakashia na mavazi yale ya kipwani ndiyo yatatawala huenda katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa tuzungumze kwanza na wenyewe, ngoja tuanze na hawa jamaa huku. Tuanze huyu bwana kidogo amevaa kipwani pwani kidogo, unaweza ukamuona. Bwana ni Bakadei ama ni unaitwa nani?
Ni Baka Day. Naitwa Ali Mohamed Nchete.
Ulivyovaa ni tayari wewe kwa ajili ya mchezo wa leo.
Kabisa niko sawa sawa kwa ajili ya mchezo wa leo.
Hauna shaka yoyote na
Sina shaka yoyote katika hili.
wewe?
100% anakufa vizuri tu.
Nini kinakupa jeuri wewe?
Uwezekano wa timu yangu namna inavyocheza ikiwa nyumbani na inanipa moyo. Napata matokeo mchezo wa leo.
Mchezo wako na Belouizdad ukafungwa goli 3, umecheza kwa kiwango kikubwa lakini umeshindwa kuscore.
Ndio.
Una matumaini kweli leo utamfunga?
Na matumaini makubwa. Sababu ukizifuatilia hizo mechi za hiyo wiki iliyoisha, hakuna aliyoshinda ugenini hata mmoja. Ni timu moja tu ndio ilipata matokeo ugenini. Asilimia kubwa wengi walikuwa ugenini walipasuka.
Kwa hivyo shida kumbe kuwa ugenini.
Ndio sana.
Sasa pale leo unampiga ngapi Mwarabu?
Yule nyingi.
Nyingi tu.
Akiingia alipoingilia mnyama 5.
We.
Haki ya Mungu.
Au bwana tafadhali bwana.
Akiingia kule alikopotelea mnyama 5.
Al Ahly umpige 5.
Anakufa.
Mchezaji gani huyu anayekupa jeuri zaidi ama wachezaji?
Wale wale tu ambao ndio walipasua mnyama nao wanapasua.
Hebu tutajie kwanza, tukumbushe.
Rudi tu. Geli, Aziz Ki, Pacome, Fundi, wote wana uwezo wa kufanya vitu.
Kwa upande wa wapinzani Simba Sports leo ipo kule Botswana. Unaizungumziaje mechi pia?
Kazi ngumu. Wana mechi ngumu. Ila Mungu awaongoze, awatangulie, wapate matokeo. Kwa sababu kikubwa tunahitaji yote matokeo. Ili kufanya vizuri kwenye msimu na kuvuka hapo, maana tunahitaji yote matokeo.
Mimi nahitaji matokeo, mtani anahitaji matokeo.
Kwa hivyo upo tayari kupokea matokeo ya ushindi kutoka kule Botswana.
Kabisa nitapokea.
Akishinda yapo, ukifungwa utakuwa na hali.
Mimi nitaumia. Timu yangu imeshinda, lakini itabidi asonge mbele kwa sababu haina namna.
Sawa. Hebu tumtafute shabiki wa Simba Sports. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Upo vizuri wewe?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Hamidu, kwa maarufu hapa wananiita Zuto.
Ni shabiki wa Simba?
Mnyama lialia kabisa.
Jwaneng Galaxy mara ya mwisho ulipoteza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa 3-1 na mwisho wa siku ukawa umetoka katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Mchezo wa leo unaozungumzia?
Bwana Jwaneng Galaxy ni wagumu kwa sababu yule mwalimu ukimfuatilia amekaa na ile timu muda mrefu sana. Ila mimi yule namudu kwa sababu nakumbuka ile siku alonifunga 3-1 kwake nilipata ushindi.
Shinda 2-0.
Nilishinda 2-0 kwangu, nikapotea kidogo, nilianza goli. Nikaenda half time, nilivyorudi akafanya comeback akanitoa kwa kanuni yani. Obligate 3-3.
Lakini hapa alikufunga 3-1.
3-1 sawa, 3-1 na mimi nilimpiga kwake Bila.
2.
Ukichukua na la kwangu ni 3-3. Obligate 3-3 ndio akanitoa. Ila mimi naamini leo nashinda kwa sababu mimi yule namudu. Daraja la yule na daraja langu mimi ni tofauti kabisa.
Baada ya kutoka sare na ASEC Mimosas hapa nyumbani, kidogo kama vile mzuka ama ile hamasa kwa mashabiki wa Simba ilipungua. Wewe unawaambiaje mashabiki wenzako leo?
Mimi naambia mashabiki wenzangu kwa Simba tusikate tamaa. Mazuri yanakuja kwa sababu kocha, mimi naamini huyo kocha alokuja huyu atatufikisha mbali. Ni kocha mkubwa sana. Kikubwa mashabiki twende uwanjani, tujaze uwanja kwa mechi zetu za nyumbani, na uongozi umpe ushirikiano mwalimu pamoja na wachezaji wampe ushirikiano mwalimu, tutapata matokeo mazuri.
Mtani wako leo ipo uwanjani hapo.
Yani mechi ya mtani wangu ni ngumu. Kwanza lile kundi kwa sisi ambao tunafuatilia mpira, lile kundi limekaa vibaya sana, kwa sababu ukija ukiangalia kila mtu ana alama 3. Usiona? Kwa sababu wale wabovu tuliosema mbovu ampiga mtu.
Lakini Yanga hana alama 3. Umesema kila mtu ana alama 3.
Ya tukiachana na Yanga, lakini wale wengine wote wana alama 3-3. Japokuwa wale wengine wamecheza michezo miwili miwili, lakini ana alama 3. Sasa tumuombee Mungu mtani leo ashinde, kiasi cha kwamba naye awe na alama 3, kundi liwe wazi. Lakini la sivyo leo akitoa sare mtani kaisha.
Kwa hivyo unamwombea mtani wako ashinde.
Mimi namuombea kila la heri mtani ashinde. Japokuwa yule msemaji wao ananikera. Sometimes hataki kuzungumzia sisi, lakini namuomba ashinde.
Sehemu gani sana anakukera?
Ni pale sisi tunapopoteza anakuwa na maneno maneno yake, anakuwa anaongea ongea. Unajua mpira sawa upo hivyo, lakini haifai kumchorola sana mtani.
Leo kuna mambo ya msuli leo.
Msuli bwana, waangalie kwa sababu msuli bwana ukiruka vibaya unaweza ukabaki na boxer.
Philipo Cyprian, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga. Kuna shabiki wa Yanga ama wa Simba mwingine hapa ipo tayari? Hebu sogea hapa shehe. Bana, mambo vipi?
Safi tu shehe.
Upo vizuri?
Nipo safi kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi dam dam.
Leo unacheza na Al Ahly, hebu tuambie.
Bwana leo shehe cha kukwambia kutoka moyoni kwa mikakati iliyowekwa pale. Yaani Mwarabu asipoangalia amsa atu ni shehe wangu. Yaani tunarudia tena kaka salamu yetu ile ya kwamba Shehe Algan. Yaani mimi na 100% Mwarabu hawezi kutoka kwa sababu hii haya mashindano kila mtu ashinde kwao. Yaani mimi naamini shehe wangu. Karibu kwa Mkapa.
Sawa. Bana, hayo ni maneno ya mashabiki wa Simba na Yanga, wanatamba ya kwamba leo wote wataibuka na ushindi. Nirejeshe matangazo kwako Philipo Cyprian.
Asante Ali hapo Buguruni. Sisi basi tunaendelea na kipindi cha Kurasa za Mwisho na bado tupo na magazeti yetu hapa studio. Najua hapo mtaani hapo watu wamezungumza mengi kuhusiana na magazeti haya ya leo wakiwa na shauku kubwa ya ushindi. Unasemaje Michael?
Zanzibar Leo Ni gazeti ambayo nilikuwa naangalia kurasa za nyuma za magazeti.
Zanzibar Leo.
Nilikuwa natafuta kitu kimsingi. Nilikuwa natafuta habari ama taarifa ambayo inahusu uwanja, maendeleo ya uwanja wa Amani.
Amani, eh?
Kwa sababu nimepita sehemu Instagram ya Azam TV.
Watu wanasema hatari, uwanja hatari.
Nimeona ule uwanja mzuri sana. Kwa hiyo nikawa nilivyolishika ile gazeti nikakimbilia peji ya nyuma nisome hicho kitu. Bahati mbaya hakipo.
Hakuna. Sasa hivi Mapinduzi Cup itafanyika pale katika uwanja wa Amani.
Nafikiri bila shaka.
Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup si ni mwisho wa mwezi huu.
Kwa sababu ndo uwanja mkubwa
Mwisho wa mwezi huu Mapinduzi Cup.
mwanzoni mwa mwezi ujao.
Na taarifa ilitoka Zanzibar nafikiri mwanzo wa mwezi uliopita.
Mwishoni.
Mwezi Novemba wakasema kwamba yatafanyika pale kwenye ule uwanja.
Pale yeah.
Lakini sasa hapo, lakini hapo sasa Philip hapo nafikiri
Umenoga.
Sana sana.
Cyprian, nafikiri hapo sasa ni tipu, nafikiri sasa hapo kwa nafikiri sasa ni tipu.
Huo hapo uwanja Amani.
Huwa.
Nafikiri sasa hiyo ni tipu, nafikiri kufuatilizia sasa.
Huo hapo uwanja Amani.
Kwa maana kwamba sasa, kwa maana sasa waandishi sasa kufanyia follow up kwamba kuulizia nimeuona na wanauona na wanaangalia Philip.
Huo hapo uwanja Amani. Huo hapo Molandi uwanja Amani.
Point ni moja kwamba ni je, follow up tuifuatilie kwamba je, mpaka kufikia hii siku ama tarehe ambayo umepanga, je, utakuwa ushakamilika tayari uwanja?
Wameufunika. Umenoga. Uwanja huu hapo Molandi.
Nimeuona tayari.
Na ndo maana mimi nikawa
Huu hapo Mkini, unaona uwanja huu?
Mimi niliuona umekaa vizuri sana.
nafungua kurasa ya nyuma ili nisome, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba nikute story ya mwendelezo.
Unaona kule pembeni?
Nzuri sana, design nzuri.
Mwendelezo, follow up story kwamba
Unajua kuna kitu kuna kitu si Cyprian nafikiri Jumapili nafikiri huwa hatupo naye. Lakini tunazungumzia sana kuhusiana na swala zima la uwanja na maendeleo kuhusiana na uwanja kila Jumapili, kwa nakumbuka vizuri.
Uwanja.
Kuna kuwaga na gazeti moja nafikiri
Gazeti la
Abeli, Molandi,
Zanzibar Leo.
Zanzibar Leo.
unaona uwanja?
Kwa leo halina, lakini
Unaona uwanja Abeli?
Mimi bwana nihitimishe tu. Dr. Mwinyi hana baya.
hana baya. Na kwenye miundombinu hii ni Tanzania kimsingi, na
Hivi pale kwenye pichi pale ni majani yale au ni carpet?
inaonekana kama nani, kama kapeti
Artificial
Hii ni kapeti, ni
hii, kapeti
carpet
kapeti. Yaani hapa ni kapeti sio nyasi.
ile ndugu yangu.
Nafikiri Moland arudi pale pale aliposema.
Kwamba
Kapeti.
Tufuatilie. Mimi naona kama vile ni majani.
mbona kuna mpira umepita hapo? Huo mpira wa nini huo? Au sio mpira?
Una majani.
Sio wanamwagilia maji.
Huo artificial. Si ni mambo artificial.
Artificial.
Lakini hizi nyasi zinaonekana kama ni latest edition kama ile Azam Complex.
Ni nyasi.
Yani ni mchanganyiko fulani hivi ambao ni mzuri.
Yaani unajua nyasi zinaenda na vizazi wenyewe wanasema. Sasa hii nadhani ni generation ya 5 kama ya Azam Complex ambayo ndio latest.
Kumbe tunamalizia Au ule pale hapo ni kabla ya kufungwa pale. Uwanja umenoga.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba AFCON tuna uwanja mmoja mwingine.
Kuna siku tulikuwa tunazungumza
No, kwa AFCON sidhani kama unaweza kutumika kwa sababu ya nyasi bandia.
Ushaongezeka. Tutatoa tu, tutaweka nyasi zingine.
Labda hivyo, lakini kwa nyasi bandia kwenye mashindano yote ambayo ya CAF na FIFA ya tournament ya mwisho hawaruhusu matumizi yake.
Lakini kwa mechi ambazo ziko nyingi Tanzania hivi sasa international, na watu wanakuja kucheza mechi nyingi sana hapa Tanzania, unafaa uwanja. Unafaa.
Yaani sababu kuna standard. Changamoto kubwa inapokuja ni standard.
Unafaa.
Na ndio maana kuna nchi nyingi sasa hivi hazitumii viwanja vyao. Sio kwamba pitch labda nani, yani nyasi bandia wana discourage FIFA matumizi yake.
Na
Kwa hiyo tuseme kwamba
kuna kitu najua hapo cha kidogo cha kuongezea hapo, nafikiri muhimu sana.
Kwa mfano, ngoja Molandi kabla hujaendelea hapo, shikilia hapo hapo.
Muhimu sana.
Kwa mfano uwanja wanaochezea leo Pyramid na Nouadhibou ni artificial.
Sasa hii ni kwenye hiyo ni unajua wenyewe wametenga no game wametenga kwa madaraja.
Wala wana wale ni jangwa.
Yaani hizi mechi zimetengwa kwa madaraja. Na ndio maana unaweza ukaona kuna zile mechi za preliminary kama una kumbukumbu za kipindi kile Burundi alichezea wapi? Azam Complex.
Azam Complex
Lakini baadaye ukasikia Azam Complex haitumiki, kwenye baadhi ya mechi inatumika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna level akifika huwezi ukatumia uwanja ambao una nyasi bandia.
Kwa levels za artificial kuna level zake.
Kwa sababu kuna level zake. Ndio maana nikasema kwa sababu AFCON ni final tournament. Yaani mashindano ya mwisho, yani tournament ambayo inakusanya timu tofauti. Hawezi kuruhusu matumizi ya nyasi bandia.
Okay, Moland malizia point yako.
Ya, kuna kitu nafikiri kidogo cha kuongezea hapo ya kuhusiana kama ni kweli uwanja ule ambao wa Amani kwamba ni nyasi bandia, nafikiri kutakuwa na tatizo kidogo. Unajua kwa nini? Ukiangalia viwanja karibia hizo vya Zanzibar vote mpaka Pemba, vote vikubwa ni nyasi bandia. Kwa maana sasa mashindano ya kimataifa kama tukija mashindano ya kama nini AFCON, kama ni AFCON ambayo kama sisi tunaiandaa, sidhani kama tunaweza kupata nafasi ya mechi kwenda kucheza kule. Kwa sababu viwanja almost vyote ni vya Zanzibar, kuanzia Pemba pamoja na Mao Zedong pamoja na wote, tena kama ni Amani ukijumlisha tena vote ni nyasi bandia. Kwa
Lakini wanaweza kutumika kwa sababu unajua AFCON in 20 yani elfu mbili na ngapi?
na
27.
Na 27.
27.
Yaani huo muda kwa sababu hapo ina maana ukiangalia ule uwanja wa Amani ni eneo la kuchezea tu. Kama ni mabadiliko ni eneo la kuchezea tu.
Unaweza ukapanda, unaweza ukapanda.
Ambao ni nyasi ni almost kazi ya miezi mitatu, minne umemaliza.
Inachukua muda mfupi tu.
Na kitu kizuri ni kwamba zile nyasi bandia unaweza ukatoa ukazihamishia sehemu nyingine, sio?
Ndio maana
Yes, yeah.
Ndio maana yake unapisha, niweza kusema ni kama kupisha michuano.
nilikuwa nasema kwamba
Unapisha michuano, unaweka nyasi asilia, Kinapigwa baadaye ukitaka kurejea kwenye utamaduni wako unarejea.
Unarudisha kapeti lako.
Lakini tuseme jambo, wakati tunasifia uwanja wa Amani Zanzibar, Mao Zedong pia unarekebishwa na kuwa kwenye ubora kwenye ligi yetu.
Ya utapendeza.
Sasa viwanja vyetu
Alafu mimi napenda nipongeze kwa uwanja wa Benjamin Mkapa ulifungwa, si ndio eh?
Yeah. Walikuwa na marekebisho ya pitch
Huwezi amini, yani yale marekebisho ni ya pitch, yani yamefana sana pale. Kuna timu nyingi zimecheza pale. Umeona jana katika mechi ya Esperance, au leo watu waangalie vizuri uwanja
ya El Hilal Esperance.
hauonekani kwamba kuna sehemu gani kumepinda na kumechezewa pale mechi nyingi za timu ya taifa. Kama unakumbuka FIFA Day wamecheza pale mechi kama 4 hivi.
Kuna hapo umenikumbusha. Kuna sehemu
Zinapigwa 4 pale, zinapigwa mechi, zimepigwa Burundi kacheza mechi 2, Tanzania kacheza mechi, wale Gambia wamecheza mechi pale.
nilisoma Charles.
Mechi zimepigwa nyingi sana pale mwezi ulioisha.
Na Simba naye na ASEC.
Kuna kitu nilikiona mtandaoni, pengine tusaidizane hapa, kwamba kuna moja ya maofisa ama viongozi wa juu wa shirikisho amezungumzia kwamba itafika wakati Simba na Yanga zitafute pa kuchezea ili kupumzisha ule uwanja.
Inawezekana.
Yes.
Hiyo kauli ipo eh?
Ipo.
Inawezekana.
Na kama ipo hivi vilabu sasa mnaona mbadala wake ni upi?
Yaani haitatumika kwa ligi kuu mechi za
Si kuna Kigamboni. Kuna Kigamboni, kuna wapi?
Kigamboni upi? Ule uwanja nani wa TFF?
Bunju.
Yanga si wana kiwanja Kigamboni?
Wao watakusema Bunju kule
Bunju.
Manake wajenge.
Alafu kuna Bunju.
Mimi kwa mtazamo wangu, kuna
Tulia.
sio Uhuru na
kitu nilikuwa nakitaka.
Lazima kuwe na option kama hii kauli inaanza kusikika.
No, yani mimi kwa mtazamo wangu kuna kitu nilikuwa nakitamani sana kukiona. Tuwe wa kweli, mashabiki wa mpira Dar es Salaam, yani siwakosei heshima. Lakini mashabiki wa mpira Dar es Salaam siku hizi wanachagua matukio. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, Simba na Yanga wange opti mechi za ligi katika baadhi ya viwanja vya mikoani. Yani ingekuwa ni option zao. Kuna uwanja kama Jamhuri Morogoro, kuna uwanja kama CCM Kirumba Mwanza, kuna uwanja kama Ali Hassan Mwinyi.
Mimi CCM Kirumba.
Ni kuviboresha tu hivyo viwanja, then mechi zao kubwa ndio zinachezwa hapo kama nilivyosema. Unajua wakati mwingine uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa ni Tanzania tu ndio ambao uwanja kama ule tunashindwa kuupa hadhi yake. Kwa mfano, unaona uwanja unaitwa Wembley.
England.
Wembley mechi ya nusu finali, FA na finali. Timu ya taifa ya England inacheza, ndio inacheza pale.
Okay. Asante Abel. Mimi na kura yangu turufu kwamba Yanga katika kutafuta viwanja, Yanga hakika wafikirie CCM Kirumba.
Jangwani.
Simba hakika wafikirie Morogoro Manungu.
Morogoro. Jamhuri.
Jamhuri. Jamhuri, Jamhuri.
Jamhuri.
Mi Manungu. Mimi hapa
Hasa Manungu ni mdogo.
Maoni yako.
maoni yangu, hata kama mdogo, maoni yangu.
Kama uboreshwe kwa maana jamhuri, lazima uboreshwe, maboresho makubwa sana.
Abel ni maoni yangu. Kama unanipinga Abel sawa. Asante sana jamani, tumehitimisha kipindi kwa siku ya leo. Kimeenda kwa kasi sana, si ndio eh? Haya, mimi bwana nasema nimeshatabiri kwamba Yanga 3 Simba 2.
Ayubu anaanza.
Ayubu anaanza, Phiri anaanza leo.
Mimi mwenyewe anaanza.
Yaani nimeshaingia kwenye kichwa cha Benchika.
Mimi na uhakika na Ayubu.
Nikaona kwamba Phiri anaanza, Ayubu anaanza. Umeona eh?
Israel Mwenda.
Jamani, asante sana eh. Tukutane, nitoe maelekezo kwamba katika vipindi hivi vya asubuhi tupo katika Sports, Azam Sports 1, lakini kuanzia saa 5 asubuhi tutahamia mambo ya kuelekea katika pambano la Simba na Yanga, tutahamia Azam Sports 3 ya tatu, ile Azam channel ya tatu. Kwa hiyo watu wasio wakasema mbona tutahamia katika channel ya 3 ama channel ya 3 kwa ajili ya kuelekea katika pambano la Simba na baadaye pambano la Yanga. Hapo tukacheze hapo katika channel 3. Kwa sasa tuna mengi, ni kuache na makala ya Simba na Yanga wakati huo wakiwa wanajiandaa na mechi zao kwa siku ya leo.